Wakati ulikuja kukaa na huyu, alikuwa na mtoto?
Yeye alikuwa na mtoto na tulikuwa tunakaa na yeye. Akitoka job yeye akienda, mimi nabaki na mtoto nakaa na yeye.
Oh, so wewe ndio ulikuwa unakaa na mtoto?
Mimi nilikuwa nakaa na mtoto kwa nyumba kwake before nirudi sasa nyumbani.
Aha. Mhm.
Sasa vile nirudi nyumbani tukafanya hizo mambo na shule, nikatafutiwa nyumba, nyumba yangu sasa yangu.
Hapa Nairobi.
Eh, nikaenda sasa kuishi peke yangu.
Mhm.
Sasa mimi nikamwacha yeye na mtoto. Mimi nikaenda kusoma. Sasa mimi sijui mtoto alipeleka wapi, lakini mimi sina mtoto yoyote. Na pesa mimi hakuna pesa nilikuwa nimepewa.
Hapo mahali unaishi nani analipa?
Mamangu ndo ananilipia. Wazazi wangu ndo analipa kila kitu.
Umeona sasa?
Na Quincy, ni wapi ulinisema unalipa nyumba?
Yeye amesema yeye ndiye analipa hiyo nyumba.
Pesa ngapi?
Unaona huyu mwanamke ni shetani.
Sasa alikuwa unataka kulipa, usingemwambia tunataka pesa.
Ni wewe unatoa pesa, si wewe ulipewa ukakula yote. Ulipeleka huko kwa klabu ukipewa wanaume wengine.
Na nini ndio imefanya ukaamua kusema ukweli ama juu amesema eti
Mimi sasa mimi nakuja kama rafiki yake, alafu ananiita maid mimi. Mimi nakaa maid kwake.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys man. So guys, nishatafuta ule demu mwenye alikuwa anasema ni maid na nilimpigia simu akakuja, pia Whitney amemleta pia. Na unajua pia mimi nilikuwa nataka kuhakikisha kama ni yeye juu alinipea namba yake, so amefika. Nataka tumuulize pia maswali kidogo basi ndio tujue kama yeye ndiye ako na mtoto ama iko namna gani. So uko aje?
Niko poa.
Uko poa.
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy.
Mm.
Unajua huyu?
Eh, namjua, ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Mm.
Unaitwa nani?
Whitney.
Unaitwa Whitney.
Eh.
Na unajua huyu?
Eh, namjua.
Ni bwana huyu?
Eh.
Oh.
Mm.
Aya. Unajua mama ya huyu?
Eh, namjua.
Ni nani?
Ni huyo. Mm.
Sawa basi poa. Yeah. So tumekuleta hapa tukuulize swali na siko ubaya kwa kukusumbua.
Mm.
Mm. Wewe ni maid wa huyu?
Maid.
Mm?
Maid tena? Ay, hapana. Mimi si maid wake.
Wewe si maid wake?
Ah ah.
Ama wewe ni mfanyikazi wake?
Hapana. Mimi ni rafiki yangu.
Jina maid ni mbaya, eh?
Wewe ni rafiki yangu.
Mm.
Tunajuana kutoka home.
Mm.
So ni vile nilitoka shule, nimemaliza form 4 juzi juzi.
Mm.
So mi nikaona nilikuwa na desire kukuja Nairobi.
Mm.
So akaamua niite huko home kwake. Ndo nikakuja.
Mm.
So hiyo story ya maid, mi sijui, mi si maid.
Mm.
'Cause nilikuja tu kukaa na yeye, kumkalisha tu.
Mm. Mm.
Mm.
So
Wewe bro, ulikuwa unajua huyu? Huyu ndio house help wako.
mimi nimekuwa nikijua ni maid. Na nimekuwa nikituma pesa analipwa.
Mm. Na ulikuwa unajuanga ako kwa nyumba?
Nilikuwa najua kwa nyumba.
Ulikuwa unamjua lakini?
Nilikuwa namjua.
Oh.
Sawa.
Na niulize, huyu Medi ndiye ako na mjukuu wangu?
Mjukuu tena? Mi sina mtu yoyote.
Wewe Medi ndio uko na mjukuu wangu.
Mi sina mtoto yoyote. We, ulikuwa umenipea mtoto?
Sana hizi drama zao.
Wewe, si umetuambia huyu ndiye ako na mtoto?
So kwa hivyo Kenya anasema si hiyo.
Mbona mnasumbuana na Joy shwali?
We Joy, niacha nikuulize. Alikuwanga anakulipa? Unajua, first of all, I'm surprised sababu
Hapana.
Mm.
mimi nilikuwa najua wewe ni maid. Na ndio maana nilikuwa namtumia pesa akulipe sababu ya mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe ndio uko na mjukuu wangu.
Mimi hakuna pesa nilikuwa nimepewa.
Joy, wewe ndio uko na mjukuu wangu.
Mi sina mjukuu na sikuwa napewa pesa.
Kwa hivyo nataka mjukuu wangu. Umesikia?
Sina mjukuu yoyote na mimi
pesa
Umelipwa na ukakomboa mpaka nyumba.
sina pesa nilikuwa nimepewa. Ulikuwa unanipea pesa yoyote?
Na Queen.
It's like anasema hizo pesa kidogo za kukupea.
Mm.
Though acha nini mwache kuquestion Joy.
Wewe sema ukweli sababu kitu ya kwanza nataka nijue.
Honestly, mbona niongelesha of all the people?
Joy, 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 ngoja.
Mhm.
Joy, niambie ukweli.
Yes.
Kuna pesa yote alikuwa anakulipa?
Mi hakuna pesa nilikuwa napewa. Mi nilikuwa nimekuja kukaa kama rafiki. Unajua marafiki hu expect kitu yoyote.
Queen, si umepiga simu
Mi hakuna pesa nilikuwa
So ulikuwa
ukasema ukasema huyu ndio maid yako na ndio ako na mjukuu.
nimepewa.
Na ukaniambia nikiwa mamako nisijali.
Mm. Mm.
Eh? Mjukuu wangu ako wapi na maid ndio huyu hapa hivi na anasema hana mtoto.
kama unaona huyu mwanamke.
Hmm? Eh?
Madhi,
Sasa anadanganya.
Queen.
nataka uonekane vizuri kidogo tu kidogo.
Unaona anadanganya huyu ni maid na unasikia hakuna pesa yote hata alikuwa anamlipa.
Kaa hapo hivyo haya. Mm.
Na ni rafiki yake.
Aya. Ngoja sasa nimuulize maswali hivi.
Mhm.
Ulikuwa unataka kuja Nairobi?
Mm.
Huyu akakwambia kuja ukae kwake.
Eh, nikuje nikae kwake.
Ulikuwa umemaliza form 4.
Eh, before ni join sasa campus.
Oh, uka. Mhm.
So just sasa vile nilikaribia kufungua shule campus, ikabidi nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Juu sasa lazima unajua wazazi wafanye hii mambo na kutayarisha vitu za shule ndio
Mhm.
Na tabia za huyu msichana ulikuwa unazijua?
niende.
Ulikuwa unamjua wakati mlikuwa mnakaa na yeye? Queen, ulikuwa unamjua vizuri?
Kitambo alikuwa mzuri,
Eh.
Mm.
hakuwa na ubaya na sijaiona ubaya wake.
Mm. Mm.
Lakini sasa
Mm.
Unajua sasa kuna zile story unasikianga hivi kwa kijiji moja mbili tatu hivi.
Na story ya kamjukuu kangu, eh? Nataka unipe story ya kamjukuu kangu. Hapo ndio niko.
Mimi mjukuu sina.
Wacha nikuulize. Wakati ulikuja kukaa na huyu, alikuwa na mtoto?
Alikuwa na mtoto na tulikuwa tunakaa na yeye. Akitoka job yake akienda, mimi nabaki na mtoto nakaa na yeye.
Oh, so wewe ndio ulikuwa unakaa na mtoto?
Mimi nilikuwa nakaa na mtoto kwa nyumba kwake before nirudi sasa nyumbani.
Aha. Mhm.
Sasa vile nirudi nyumbani tukafanya hizo mambo na shule, nikatafutiwa nyumba. Nyumba yangu sasa yangu.
Hapa Nairobi. Mhm.
Nikaenda sasa kuishi peke yangu. Sasa mimi nikamwacha yeye na mtoto. Mimi nikaenda kusoma. Sasa mimi sijui mtoto alipeleka wapi, lakini mimi sina mtoto yoyote. Na pesa mimi hakuna pesa nilikuwa nimepewa.
Hapo mahali unaishi nani analipa?
Mamangu ndo ananilipia. Wazazi wangu ndo wanalipa kila kitu.
Umeona sasa?
Na Quincy ni wapi ulinisema unalipa nyumba?
Amesema yeye ndiye analipa hiyo nyumba.
Nyumba unanilipia saa ngapi?
See, okay.
Unaona huyu mwanamke ni shetani.
Unajua, okay, one thing you're not getting. Sijui leo nimeamka in bad luck. Like sijui shida yenu ni gani. Kai sikulipangi nyumba.
Mimi umenilipia ngapi? Kuna hadi shilingi moja ushainipea kweli?
God.
Wakati ulikuwa unaenda shule alikubuyia nini huyu?
Hakuna kitu alinipea. Hakuna.
But see, at least you should appreciate nilikutoa ushago ama huyo part umesahau.
Sawa, ulinitoa ushago lakini hakuna pesa yenye amenipea.
Unajua mimi nilikuanga natuma pesa nikijua Joy analipwa.
Ehe.
Alikuwa mfanyikazi wangu, yeye ndiye alikuwa analea mtoto.
Ehe.
So mimi nilikuwa natuma kila mwezi. Whitney alikuwa ananiitisha pesa ya kulipa Joy. So mimi nilikuwa natuma pesa nikijua Joy analipwa. Na hakuna mwezi yenye sikutuma pesa.
Lucky.
So I'm surprised kusikia ati Joy alikuja kukaa na Whitney kama rafiki, hakuna pesa alikuwa anamlipa.
For Okay, Lucky, shida yako ni kulipa maid ama shida yako ni gani?
Unaona? Sasa mwenyewe anasema alikuwa anamlipia mahali anaishi. Na unasikia ni mama yake anamlipia.
Na si umesema mahali huyu anaishi wewe ndio unalipa.
Eh?
Nilikuwa namlipia for real.
Ulikuwa unamlipia aje na
Sasa sijui nini mbaya
Na
amesema
Mimi ulinilipia
I don't
mjukuu ako wapi?
saa ngapi?
get it.
Mjukuu kwa sababu umesema anakaa na mjukuu ako wapi? Na umeniambia ni ako wapi?
Ako tu sawa.
So Joy, nikuulize swali.
Ako wapi?
Wakati ulitoka kwangu, mtoto ulikuwa umemwacha au kama ulikuwa umetoka naye?
Mtoto nilikuwa nimemwacha na yeye. Walikuwa na yeye nyumbani.
So ulimwacha na mtoto.
Nilimwacha na mtoto. Sasa kama ni kumpeleka amempeleka mahali, arudishe mtoto wenyewe. Rudisha mtoto wenyewe kama umempeleka mahali,
Mama, unasikia?
Sasa mimi
peana mtoto.
Na wewe unaongea kaa nani?
mahali penye kumefika,
Peana mtoto.
Mbona unaongea hadi? Unajua
Hadi wewe mbona
Unasikia?
sikushana
Unaona sasa huyu mwanamke?
umeniharibia jina, mbona uniite maid mimi?
mama, wacha nikwambie sasa. Sasa mahali kumefika, mimi nataka mjukuu wangu. Umesikia?
Madhe usipandishe hasira kwanza.
Sasa mimi nataka mjukuu wangu, na kama si hivi ama mtoto si wa kijana wangu, eh? Mahali penye kumefika sasa, nataka tutafute daktari atufanye DNA, nijue vizuri kama huyo mtoto ni wangu, kama ni damu yangu.
Nani wake? Sasa, okay.
Hebu niangalie vizuri mama, niangalie vizuri Quintu, niangalie vizuri sawa.
Nakuangalia.
Nataka nijue kama hiyo ni damu yangu. Mi damu yangu haiwezi ikapotelea.
Okay.
Umesikia?
Ni sawa.
Mimi sitaki mambo ya wasichana wa Nairobi. Mi damu yangu haiwezi
Okay. Sawa.
Unaona mama, mwanamke ulikuwa una trust.
ikapotelea. Eh?
Ni sawa.
Huyu mwanamke ni shetani.
Ama uliniuzia mjukuu na nisijui? Ama uliuza mjukuu na sijui?
Madhe kuja ukae chini tu.
You know, something I don't get it.
Hey, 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 hey.
Now, something I can tell the family ni
Unajua sheki, unajua vitu zingine zinafanyanga tunachukua hatua sasa, unaona? Wewe ulisema maid ni huyu, huyu ndiye alikuwa house help.
mimi kitu naweza waambia.
Na amekuja hapa amesema yeye hakuna pesa ulikuwa unamlipa, ulimtoa ushago ukamweka kwa nyumba.
Okay, kitu yenye mnafaa kujua house help. Wewe umesoma, acha nikuulize kwanza hiyo kitu.
Ah, wewe ndio umesoma basi.
Okay. House help si ni mtu anakusaidia kazi? Si ulikuwa unanisaidia kazi? Juu obviously.
Sikatai nilikuwa nakusaidia lakini mbona
Okay.
Lakini sasa wewe unasemanga wewe
unasema ulikuwa unanipea pesa? Mbona usema ulikuwa unanipea?
Eti yenu ni pesa. Ulikuwa unataka pesa na usemi?
unanitukananga.
Hiyo ndio pia mimi question yangu juu.
Oh, ni sawa, huku umeniambia unanipea pesa lakini hawa si wanasema ni ulikuwa unapewa pesa.
Huko iniambia unataka pesa? Wewe shida yako ni pesa ya maid.
Bro, huyu mwanamke anasemanga zinanga akili.
He.
Lakini ndio nimekubali ni ng'ombe.
Shida yako ni pesa ya maid ama?
Na nilioa ng'ombe.
Kama vile
Ameniletea msichana kwa nyumba. Sawa? Na akaniambia ni msichana wetu wa kazi. So mimi nimejua ni msichana wa kazi na nilikuwa namtumia pesa vizuri sana. Sina issue.
sasa shida yako ni pesa ya kazi ama?
Unaona? Ndio mwanamke akuwe free.
Unataka hiyo pesa?
Sawa?
Mi mambo hayo yote mi nataka tu mjukuu.
Sasa
Joy, Queen, nataka mjukuu wangu. Nataka damu yangu.
Fanya hivi msichana, rudisha tu mtoto wa wenyewe.
ma'am, huyu hata hana makosa. Huyu hata hana makosa.
Hiyo tabia.
Huyu hata hana makosa.
Mtetee. Wewe hata unajuanga na yako na makosa. Ama kazi yako inakuwa tu kuongea ongea.
Aya, Queen, mtoto
But
Wewe sema mtoto ako wapi?
tunataka sasa.
just like your mother said.
Sema mtoto ako wapi? Wacha ujinga.
Mimi Joy mtoto wangu afanyishi DNA. Kama unaamini wako sawa, kama uamini pia ni sawa.
Na kwa wapi basi?
Inakusaidiaje? Si mtoto ni wangu.
Si tunataka tumuone. Tunataka tumuone.
Mwachane tu na mimi.
So uko campus wewe?
Mimi niko campus.
Na mahali unaishi Umesema?
nasoma. Mahali naishi wazazi wangu ndo ananilipia kila kitu.
Na ile time ulitoka ushago kuja kukaa na huyu kumsaidia kulea mtoto, wazazi wako walikuwa wanajua?
Walikuwa wanajua.
Oh.
Na ndio maana sasa wakati nilikuwa nakaribia kufungua shule, wakamwambia mimi narudi. Ndo akasema ni sawa.
Ukafanyia shopping tena ukarudi.
Nikarudi.
Ukakombolewa nyumba kando.
Ndo nikakuja sasa kuishi peke yangu.
Ukienda shule.
Eh.
Sasa unaleta demu wako campus na unasema eti yeye ndio anasoma, eti yeye ndio house help wako.
At that time hakuwa shule.
Ndio hakukuwa shule.
Sikatai, lakini sasa mbona uniite maid sasa?
Okay. Maid si ni mtu anasaidia na kazi.
Sawa, sikatai na kusaidia, lakini mbona unawadanganya na jina yangu? Mimi si nimekuja kwako kama rafiki yako.
Nikuulize.
Na si umesema yeye ndiye ako na mtoto?
Ni nini sikuwahi kufanyia wewe?
Mtoto ako wapi basi?
Na kitu maana umeifanya.
Kwa nini sasa udanganye huyu ni mfanyikazi, natuma pesa umlipe?
Okay, Unashinda umelia shida. Ni pesa ulikuwa unataka? Kai.
Si basi umrudishie.
Kila saa oh, ukasema ukasema.
Wewe Whitney, unajua sisi hatutakangi.
Kwani mtoto alikuwa anakula mawe?
Wacha mama.
Wewe ulisikia nikilia shida ya pesa?
Wewe mtoto alikuwa anakula mawe. Wewe mtoto alikuwa anakula mawe. Ni mimi basi unashinda umesema nikatuma pesa, nikatuma pesa. Shida yako ni pesa ama?
Nataka nijue. Unajua hizi propaganda zote uko nazo, hizi drama sitaki. Na Whitney ujichunge.
Uti tunataka kamjukuu.
Na kuonya, ujichunge.
Nataka mjukuu mimi.
Ujichunge.
Uniavoid kabisa. Hadi unajua kasi mamako singekuwa hapa. Na ningejua ni drama singekuwa.
Mbona unatudanganya? Mbona unabeba ufala?
Na ufala wewe kwanza unajua kitu yote hapa. Si umetujua tujue instance.
Na si ni wewe umesema huyu ako na mtoto? Mimi nataka kuona mtoto. Ako wapi?
Unataka kumuona wewe ni babake.
Mimi nataka kumuona. Nataka Si ni walake.
Wewe ni babake. Alafu wewe unaongea kana
Nimekuja nimetoka kutoka ushago kuja hapa ndio nione mtoto.
Huyu mwanamke. Huyu mwanamke sijui utamuongelesha aje alete mtoto.
Kwani
Kama si hivyo.
Wa? Mam. Mam.
Huyu ni mwizi, yeye na mama yake.
Damu yangu iko? Eh?
Huyu ni mwizi.
Mjukuu wangu ako?
Huyu ndio umesema ndio ako na mtoto. Amekuja amesema hana mtoto.
Mimi sina mtoto yoyote. Kwa hivyo mali amepeleka mtoto. Na hiyo tabia ya wewe na mama yako kuchukua mali ya wenyewe. Tafadhali rudisheni mtoto.
Wanakuanga hivyo.
Wanakuanga hivyo.
Sasa si unaona?
Wanakuanga hivyo. Yeye wakiwa na mamake akishikana hivi.
Si umesikia amesema anawajua.
Alafu sasa mtatufanya
Ni mtoto tu mtaleta tu. Mtanipatie tu mjukuu wangu mimi
Unauliza tena?
Kuwaletea.
nitosheleke.
Rudisha tu mtoto wenyewe vizuri.
Nikikosa kuwaletea.
Mrudishe.
Mimi nataka mjukuu tu. Eh?
Mtu aniuliza. Unajua sasa hii mtu anaweza kuwa anaongea hapa ni mtu tulikuwa naye kwa leba, lakini wewe ulikuwa si ulikuwa umeshaenda mission?
Mtoto ni wa nani?
Hata alikuwa anajua.
Haya, ni sawa. Mtoto ni wa nani?
Ni wangu.
Ulizana nani?
Na huyu. Lakini sasa hata sisi ambia mtoto wangu ni babake.
Basi mlete mtoto amuone.
Si anamjua?
Mletee mtoto.
Unajua mtoto?
Mimi nataka mjukuu.
Na wacha nikwambie. Kitu inafanya saa hizi uko sawa ni huyo mtoto tu peke yake. Na ni vile sijui mahali yako. Singepoteza muda na wewe.
Umemaliza? Mzee zako ndio vitisho baridi.
Ile mlikuwa mnakaa naye kwa nyumba, mlikuwa mnakaa vizuri ama kuna tabia zenye alikuwa anafanya kwa nyumba?
Sisi tulikuwa tunaishi vizuri. Lakini isipokuwa tu kukuja usiku ile kabisa. Kama mama mimi najua anafaa kukuja mapema, at least aangalie mtoto. Juu sasa mimi nimeshinda na mtoto the whole day. Yeye haangalii mtoto. Sasa kama anasema anajua kuangalia mtoto, mimi si mimi nimekaa na yeye. Nimemwangalia vizuri. After nimetoka si amepeana mtoto basi mahali pengine. Sasa yeye hajui kuangalia mtu.
Na kanisa. Si nilikuwa ulikuwa unataka mpaka kanisa, kwani kulienda aje?
Kwani kanisa ni shida gani ni kwenda kanisa na kukaa nje?
Mama.
So wewe alikuwa anakuja usiku anakojea mtoto?
Huyu alikuwa anakuja usiku. Anakuja anagonga huko masaa 7 za usiku, saa 8 anagonga gonga mlango.
Jitetea basi na hiyo. Jitetea na si amesema ukweli.
Najitetea nini? Sasa ukweli ikikuja kukaa nje usiku inamaanisha nini kwani?
Huu ni jambazi. Sasa unamwambia ajitetee nini? Anajitetea nini? Hii ni ng'ombe. Mtu anatumia pesa yenyewe hata hakuna kitu cha maana anatumia.
Yaani wasichana Nairobi hivyo ndio mmeamua.
Hakuna kitu cha maana anafanya.
Wasichana Nairobi mmeamua kukula watoto wetu, kuwakula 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 jameni.
Tunakula watu wana pesa. Like wana akili kwa hiyo kichwa yako yote.
Mtoto ako wapi?
So huyu hana akili.
Wewe unamwona akiwa na akili?
Mimi sina akili. Sababu yale mlikuwa mmefanya na mama yako.
Tena mama yako, mama yako, mama yako.
Kwani mlikorogea mtoto wangu?
Mtoto wangu ako wapi?
Mtu Of all the people ndio unaweza
Mtoto wangu ako wapi?
Haya basi, cheki fanya hivi Whitney.
korogea.
Mtoto ako wapi?
Hiyo mchezo yako ya paka na panya si hataka kusikia. Mtoto ako wapi?
Mtoto wako itawasaidia aje?
Ako wapi?
Si upeane mtoto wenyewe. Si wanataka kuangalia kama ni wao.
Ulikuwa na mimi hospitali?
Peana mtoto.
Hata unajua mtoto alizaliwa hospitali gani?
Sasa hadi mtoto mwenyewe akikuja hapa unadhani atakuita mama?
Pea mimi.
Huwezi angalia mtoto.
At least ananijua. Wewe umezaa.
Anakujua lakini sijaza, lakini nimekulelea mtoto.
Wewe umezaa. Unajua ni tasa? Unajua ni tasa?
Nimekulelea mtoto. Mimi si tasa.
Kazi yako ilikuwa gani
Mimi
Ni
kwa nyumba?
sijakimbililia.
hivyo, ni hivyo,
Hey.
Sasa mtu anakuja kukusalimia
nataka mniletee kamjukuu.
Sijakimbililia mimi.
unamwambia hiyo ndio kazi alikuja kukufanyia na uko na madharau.
Oh.
Can you imagine huyu ni best yake?
Unamuongelesha aje vibaya hivyo?
Huyu ni best yake.
Mm.
Kwa msichana ukuja kwa mtu, kwa msichana mwenzake kumlelea mtoto na hakuna pesa anamlipa.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ni msichana mzuri sana.
Mm.
Moe.
Mkweli.
Si wewe kazi yako inakuwa oh, si umchukue basi. Kwani wewe ni mara ya kwanza kuongea ongea?
Wewe unajua hata najuta sana kukuoa.
Juta kabisa. Kwani ndani mimi ndo nafurahia? Mimi hata ningekuwa like hadi sijui ni usikiange mamangu akiongea.
Mama, acha kuongea hivyo.
Ningekuwa na uwezo singekuzalia.
Nivyo nilikuwa nakupenda woye, kumbe ulikuwa nyoka side nyingine woye.
Una
Kumbe ulikuwa ubadilike tu hivi. Mam,
Mimi nakuuliza mara ya mwisho mtoto wako wapi ama tuchukue hatua?
Kwani nyinyi hatua yenu, kwani mdhani mnanishtua?
Msafiree. Msafiree.
Haya sawa.
Msafiree.
Mm.
Kitu naweza nisaidia.
Mm.
Wewe ni mwanaume kama mimi.
Mm.
Na kitu kimebaki kabisa ni huyu mtoto wangu.
Mm.
tusaidie tu.
Na sasa huyu nikipata huyu mtoto anakaa na mamangu.
Mm. Mm.
Tusaidie tu woye.
Mm. Sawa.
Kama unaweza tafuta daktari kwa mara ya mwisho.
Mm. Mm.
Sawa?
I saw it coming. Wewe unaweza kuna kitu tu utaifanya na wewe peke yako.
Sababu huyu mwanamke tukiendelea hivi hivi, Msafiri huyu mwanamke anaweza mmaliza.
Umeongea hivyo mara ngapi? Hebu ambia tu hata mama umeniambia mara ngapi?
Unataka kumalizwa ama?
Si acha jaribu.
Unataka kumalizwa?
Wewe niko na sababu zangu mbona sijafanya hivyo.
Kai. Sababu ni gani? Oh, mtoto. Mtoto si nilikwambia wache usahau tu huyo mtoto. Nini ukuelewa?
Ya kwanza mama yangu hakuwa anakujua.
Siku ya kuja kama uko hivyo mama aki.
Sasa asha kusoma na
Mm.
Ya, shajua so.
amejua who you are.
Atafanya. Si pia mamangu ananijua.
Anakujua hivyo venye nakuona ama ni
Mimi hata sijaona nyumba.
Huyu ni jambazi. Wewe unasikia anakuja kwa nyumba usiku.
Ati saa 8 usiku unafika kwa nyumba unaacha mtoto.
Anaenda sijui ni ulevi, anaenda umalaya, anakuja usiku kama yani hakuna kitu sikuwa anafanyia mwanamke.
Mam, nini mtoto wako anakupea haki?
Hakuna kitu, hakuna kitu sikuwa anafanyia mwanamke.
Sasa wewe mbona una
Kila mara ananipigia simu, nikiona simu yake najua tu hii ni shida ya pesa. Na si eti hana pesa. Si eti hana pesa.
so umesema hakuna kitu yenye huyu aliwahi kufanyia hata ukienda shule.
Hakuna. Hadi switi ya shilingi 1. Hakuna. Hakuna.
Mm.
Kazi tu kukaa kwa nyumba,
Okay.
Mm. Ama
kuangalia mtoto, alafu nalala.
Question. Uliwahi lala njaa?
Sijailala njaa.
Thank you. Thank you. Nini tunaendelea kusumbuana na nyinyi?
Nikuulize, kazi yako tu ni kukuja kwa nyumba, unaingia saa 8 ya usiku, unaingia kama umelewa, unalala asubuhi, niamke nikufanyie kila kitu, nikuangalilie mtoto.
Kuna place nilikwambia usilale. Nilikwambia usilale tafadhali. Si ulikuwa unalala? Ungeacha urudi home.
Aungemwangalia wewe mwenyewe, aungemwangalia wewe mwenyewe.
Si ungerudi home. Ulilazimishwa. Sio mwenyewe ulikuwa unasema uko comfortable.
Oh, saizi mtoto wenyewe ako wapi? Si upeane mtoto wenyewe. Umeshindwa kulea.
Haikusaidia hapo.
Sasa unasikia vibaya juu amekusema?
Umeshindwa kulea.
Nasikilia nini vibaya?
Unasikia vibaya juu
Mimi
Kwani kuna
amekusema, si ndio?
nimekushukuru juu umesimamia ukweli, sawa?
mali nani affect?
Eh?
Kuna mali nani affect mimi?
Ulikuwa unadhani akuja kukutetea?
Hata nitaka nitetee kweli? Huyu ni mtu wa kusema ananitetea.
Na si wewe ndio ulikuwa una
Sasa mimi mbona nitetee hadi mtu mwenye ako na tabia mbaya sasa?
Abeg.
sasa umeona umerukwa.
Yeye na mamake hivi hivi kitu kimoja
Kwani nashtuka? Acha nikwambie one
Wako hivi tu ndio?
hivi.
thing about me.
Sawa.
I only want my family to approve and nyinyi mnisaidii.
Msafiree unitafutie daktari tafadhali.
Eh?
Once mama wangu ana approve kitu tunafanya, nyinyi mnanisaidia aje?
Juu nyinyi wote ni wakora.
Kwani mnieleweki?
Nyinyi wote ni wakora.
Tusaidie.
Tusaidie Msafiree kwa sababu sasa hapa hivi tuko wendo na sasa ni mtu mmoja hawezi tushinda.
Mm. Mm. Mm.
Enda utafutie daktari akuje afanye DNA.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto kama ni wetu si mimi niko tayari kulea kamjukuu kangu.
Mm.
Unamlea kama nani?
Namlea kama shosho yake.
Unamjua?
Kama shosho DNA itatuambia.
Umeimwona?
Na si wewe mwenyewe
Umeimwona?
DNA ndio itatuambia.
umesema mulizana na Lucky.
Ni yake. Lakini namuuliza ameiona mtoto?
Wewe ulisema
Atamuona sasa.
Hata huyu baba mtoto aliyompeleka.
hiyo siku ndio tutajua sasa.
Abeg.
Utajua hujui hiyo siku ndio tutajua, ndio utajua sasa.
Hizi ni vitu tumezoea tu. Oh, tutajua, tutajua, tutajua.
Sasa kwanza hatua ya kwanza tutachukua, tunataka tuone mtoto.
Haya.
Sawa? Mm. Juu sasa huwezi wekelea huwezi wekelea Joy hapa eti yeye ndiye ako na
Mtaona, sasa mtoto mtaona.
Na hata huyo mtoto sioni kama ni walaki, lakini nakuhurumia.
mtoto na ana. Mm?
Uombe Mungu akuwe ni wako. Uombe sana akuwe wako. Juu vile naona kitakuramba.
Mm.
Uombe sana akuwe wako.
Sasa unaona hata beshte yako anakuja vibaya.
And so kai, mdhani mimi nataka hata ni justify.
Oh, bidii umesema juu mama yako.
Whitney.
Mimi once mamangu anani justify, mimi ni yote amnisaidii.
Naulizaje?
Mm.
Ajai.
Mama unaona
Kwani mambo inaendanga aje?
Mm.
nilitrust mchawi.
Imagine mtoto wangu.
Hata mngejua natamani.
Alikuwa amejivalia ngozi ya kondoo. Kumbe ni umbwa mwitu.
Lakini naomba hata huyo mtoto asikuwe wa Lucky. Juu mtoto wangu atakuwa na akili kaya hii baba yake. How I pray.
Aya, nikuulize.
Acha kuomba, sema tu si wake.
Joy, Joy,
Mm. Sasa
I wish.
pole pole kwa sasa unajua mimi nilikuwa najua wewe ni maid.
mm.
Na sababu ya kunilelea mtoto kutoka kwa roho yangu nitakulipa. I'll pay you, okay? Nitakulipa.
Sasa ulikuwa unataka kulipa, usingemwambia tunataka pesa.
Sababu najua hiyo pesa.
Ni wewe unatoa pesa, si wewe ulipewa ukakula yote. Ulipeleka huko kwa klabu ukipewa wanaume wengine.
Na nini ndio imefanya ukaamua kusema ukweli? Ama juu amekuwa amesema eti alikuwa.
Mimi sasa mimi nakuja kama rafiki yake, alafu ananiita maid mimi. Mimi nakaa maid kwake. Nikuwe na pesa nikose kuwe na pesa, mimi nakaa maid wako.
Mtu anataka pesa. Unajua wewe pia one day kaa tu chini, okay? Unaanza kufikiria nini unafanyanga kitu ya maana. Huyu mtu obvious akusaidii tu hivyo hivyo. Ndio huyo mwingine unataka kumpea. Chukua pesa yako peleka charity than kupea hao watu pesa.
Sasa si huyu anamu-appreciate.
Uta waste time yako.
Unajua hiyo ni vizuri.
Charity na wewe unapeleka kwa klabu na wanaume.
At least mimi yangu inatumika kwa place yenye na inaeleweka.
Mamu hapana. Mamu acha kuongea hivyo mamu.
Eh?
Acha kuongea hivyo. We?
Mama.
Acha kuongea. Mimi sikuwa nakujua hivyo. Yaani kumbe.
Kuna kitu hajajua.
We? Hebu tuambie.
Unajua mama yako alinipigia magoti kuniomba msamaha. Bado hujajua hiyo.
Mamangu.
Mama yako alinipigia magoti kuniomba msamaha.
Uko sawa kweli hapa juu uko sawa?
Mimi ananiomba msamaha turudiane mimi na wewe. Wewe shetani mkubwa.
Kwanza mimi nataka kurudiana na wewe.
Na nakuambia leo utapiga magoti.
Hata unajua in your dreams. Hata unajua in your dreams, okay?
Unaona hii madharau unanionyesha? Utapiga magoti.
Hiyo hata unajua tu ni jaba.
Mamu, yani umefika mahali mpaka mimi mwenyewe nikiwa mamako unanionyesha tu madharau yote yake.
Unaita nani mamu? Hii chokorandi unaita mamu?
Eh? Eh? Hiyo yote ni madharau unanionyesha hivyo ndio uko.
Wewe unaona hadi anadharau rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake.
Eh? Imagine. Hata mimi kama mama na nimetoka huko ushago mbali huko nikuje mpaka hapa kuwaona.
Analeta rafiki yake kumuita maid kwangu.
Hivyo ndio unaongeanga tu.
Rudi tu. Mwambie akupe fare urudi.
Yaani unatumia njia zote tu bora upate pesa.
Eh?
Sawa.
Ya.
Rudisha mama kushago. Juu wote mnangojea mtu mwenye atafika.
Sasa wewe.
Ili mama yangu akukule ushago na ako na ng'ombe zake na wanakula huko anakunywa maziwa.
Kuna nyumba mbaya. Umesema patia nyumba mbaya?
Sio mama yako jambazi, nimemjengea nyumba nyumbani akaa huko anakuja Nairobi mnakuja ku.
Anaishi vizuri, ameshuka, anafanya kila kitu poa.
Anaishi vizuri na pesa ya ugaidi.
Bora ameishi. Sawa. Uzuri, like, the good part is we are enjoying life. Hatutajitesa tisa tujui mmeamua kuwa Wafarisayo. We will enjoy life oh.
Msafiree.
Sawa.
Msafiree, naomba unisaidie.
Sawa, wewe usijali bro.
Yes.
Juu unajua sisi pia unajua mimi nakujanga kwa uzuri na sasa unaona Whitney nimekuuliza kwa uzuri, wapi mtoto? Na sisi tunataka mtoto. Unajua sisi hatutaki hizi mambo za uhalifu.
Wewe unataka mtoto kana nani?
Eh?
Wewe unataka mtoto kana nani?
Si mtoto ni wa huyu.
So,
Lazima nimsaidie apate mtoto wake. Aone mtoto wake. So
hebu tafuta kazi. Nimekwambia tangu kitambo. Tafuta tu kazi.
ni sawa. Na hiyo ni kazi bado unafanya.
Unajua unamwambia atafute kazi ni kama uko na kazi.
Wewe uko na kazi?
At least mimi sitembei nikianza kusumbua sumbua watu nikisema nataka masimu.
Auone hivi karibuni. Uone hivi karibuni utaanza kuparara. Mama yako already ameanza kuparara.
Watch me. Watch me. Okay?
Ona tu, ona, ona, ona.
Keep eyes.
Unaleta beshte yako anakugeuka.
Kuparara, pesa ipatikani. Pesa ipatikani.
And so,
Ona vile unakaa, ona.
kwani mnadhani kai Jesus.
Kumbe watu ni waongo.
Bro, si unasikia? Unaharibia msichana mwingine anasoma shule jina eti oh nini na ni uongo.
Nani wangu? Ulikuwa na mimi?
Si ni mwenyewe ndiye ametuambia.
Ah.
Bro.
Sasa wewe ukienda shule usome vizuri sawa?
Ya mimi.
Mimi nitasoma vizuri.
Campus.
Vile nimekuahidi Joy. I'll do that. Hiyo ni kutoka kwa roho yangu.
Ataka.
Yeah. Na usiendelee kukaa na hii chokora. Atakufunza tabia mbaya.
Sasa mimi nataka kukaa na yeye.
Alafu sasa next aniambie nafanya kazi na yeye. Niambie pia mimi ni malaya mwenzake. Sitaki, siwezi.
Joy, hata usijaribu.
Akae huko peke yake. Na urudishiane mtoto wa wenyewe.
Hey, watoto wa Nairobi. Ai, wasichana Nairobi mmenishangaza. Kama unaweza anzia ikiwa mzuri uendelee uendelee mpaka mara ya mwisho ifike hivi hapo.
Huyu ndiye mwanamke unaniambia turudiane.
Eh? Imagine hata sikuwa najua. Wachana yeye dad, wachana yeye baba yangu.
Hata nisisikie ukiniambia tena.
Wachana yeye lakini mtoto.
Hata nisikie ukiniambia juu ya huyu mwanamke.
Sasa mimi naweza fikiria kukaa na wewe.
Sasa wewe unajua ndio alifanya makosa but nimekuambia mtaenda mkae chini msuluhishe nini? Hizo shamba zingine zilipatikana so mtakaa chini muelewane, unaona? Unajua pia unaweza pata pia sikupenda kwake, sawa?
Eh.
Yeah. So mimi nimeuliza Whitney kwa uzuri mtoto ako wapi? Amesema hataki kusema mahali mtoto wako. So amesema huyu ndiye alikuwa maid sijui nini na kumbe hakukuwa anamlipa. So alikuwa anatumia hizo njia ndio apate pesa. Yeah. So sisi tunakushukuru kwa kusema ukweli poa. Yeah, na tunakuishia success ukiendelea kusoma poa.
Karibuni.
Yeah.